Na mimi naomba niseme langu, lakini niwaombe sana, hasa viongozi wa dini, mtusaidie. Hali ni mbaya. Tumeingiliwa na dudu mtu, ushoga. Ni jambo ambalo ni baya mno. Na mimi niwaombe ndugu zangu viongozi, mwanzoni jambo hili tulikuwa tulipi msuku, yani hatulipi mkazo wa kutosha. Pengine tulikuwa tunaliona aibu aibu hivi. Hali ni mbaya, watoto wetu wanaharibiwa sana. Tunaomba tuliseme usiku na mchana, mvua na jua. Mbaya zaidi linalouma, wazazi kulawiti watoto wao wa kuwazaa. Sisi hapa kila siku iendayo kwa Mungu tunapokea kesi zisizofungua 5 na kuendelea. Na jambo hili lilivyo baya, wenzetu wa magharibi kule na wa Marekani wanalipigia mchapuo wa hali ya juu sana, na wanalifinance kwa fedha za kutosha. Mmesikia kwenye mitandao, wametengeneza mtandao kuanzia taifa mpaka kule vijijini. Shuleni kwetu kule wametengeneza maajenti wao. Na sisi wazazi ni waombe jambo moja, tuchukue muda wa kuongea na watoto wetu. Hatuna huo muda. Tumekuwa marafiki sana wa mitandao, TikTok, Insta, Facebook na vitu gani. Unavokuwa kazini, fanya mambo ya kazini. Ukirudi, pata muda wa kuongea na watoto wako. Wafanye watoto wako wawe marafiki zako. Wapate kukueleza. Ukiwafanya maadui, hata yale mambo mabaya wanayofanyiwa hawezi kukwambia. Jengeni urafiki na watoto wenu, watawaeleza. Maajenti wameenea kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu. Na mtashangaa hata makanisani wapo. Fikirieni tunaenda wapi? Ni nyinyi watu wa Mungu kusimama na kukataa jambo hili wazi wazi. Ni kipindi cha giza na mwanga. Watu ambao tuko kwenye mwanga, tusimame kwenye mwanga na tukemee matendo yote ya gizani. Ndugu zangu, nawaeleza kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tunashuhudia mengi sisi, mengi mno. Mzazi ukirudi nyumbani, msiwaachie ma house girl kuwa wazazi wa watoto wenu. Jambo mnafanya ni baya mno. Kuna watoto wadogo hawa, akitoka shule pata muda wa kumuogesha mwenyewe na kumkagua. Wale wengine pateni muda wa kukaa nao na kwa upole na utaratibu watawaeleza vitu ambavyo mtashangaa. Wengine walikuja kushangaa, anamwona mtoto wake ni shoga, anajipitisha kule, yani kwa wale wanaopita pita pale, kaambiwa ni mtoto wake alizimia. Kwa sababu tu ya kuwa ubize na teknolojia, hatupati muda kukaa na kuongea na watoto wetu. Lakini tupate muda wa kusali pamoja. Usisali chumbani mwenyewe ukaacha watoto wanaangalia TV. Muda wa kusali, zima TV, wafanye watu wote wasali. Kama hataki mtoe, kwa sababu wewe ndio unamlea. Mwisho wa siku jukumu hili umepewa na Mwenyezi Mungu, atakuhukumu kwa sababu hiyo.